Habari za muda huu mtazamaji wa Bongo Power TV. Moja kati ya taarifa ambayo imenikuta muda huu ni pamoja na taarifa ya wajanja ambao wamepiga kiasi cha shilingi milioni 280 za msiba wa Sitta. Hao ni wajanja ambao wamepiga fedha hizo. Taarifa hii siku zote anasema kufa kufaana. Ndivyo ripoti ya tathmini ya utendaji wa mwaka 2016-2017 ya Mamlaka ya Udhibiti Ununuzi wa Umma PPRA inavyoonyesha jinsi msiba wa spika wa bunge la tisa Samuel Sitta ulivyonufaisha wajanja. Shilingi milioni 280 zinaonekana zilitumika bila kufuata taratibu. Sitta aliyekuwa mbunge wa Urambo Mashariki alifariki dunia Novemba 7 mwaka jana na kuzikwa Novemba 12, huku maofisa wa umma walipewa jukumu la kusimamia maziko yake wakibainika kutofuata utaratibu. Ingawa kulikuwa na sababu za msingi ya fedha hizo kutumika, lakini ofisa mwenye dhamana hakuzingatia kifungu cha 65 kwenye mabano 4 cha sheria ya ununuzi na kanuni za nambari 63 kwenye mabano 6 inayosema ripoti ya PPRA. Uchunguzi wa mamlaka hiyo unaeleza licha ya dharura iliyokuwapo, ofisi ya waziri mkuu ilishindwa kuthibitisha kuzingatiwa kwa utaratibu huo. Ilishindwa kuthibitisha kuzingatia kwa utaratibu kwenye matumizi ya shilingi milioni 284 na laki tano thelathini elfu kwa sheria, kwa mujibu wa sheria na utaratibu unaotakiwa. Kwenye uongozi wake, Spika Sitta aliruhusu demokrasia na ushiriki sawa na kutoa mawazo bungeni kwa wawakilishi kutoka kwenye vyama vya upinzani na tawala. Ni kwenye bunge lililoongozwa naye, kashfa kubwa kama vile sakata la Richmond ziliibuliwa na kufanyiwa kazi. Uwazi alioonyeshwa mwanasiasa huyo aliyekuwa waziri kwenye wizara kadhaa zikiwemo uchukuzi Afrika Mashariki haujaacha alama kwa waliopewa dhamana kwenye mazishi yake. Kwenye ukaguzi wa PPRA inasema haikuziona nyaraka za dhamana ya ununuzi LPO ili kujiridhisha kama walitoa huduma ndio walioomba kufanya hivyo au kinyume chake. Kuonyesha ukubwa utata huo, ripoti inasema hata vocha za malipo hazikuwasilishwa wakati wa ukaguzi huo. Kutokana na upungufu uliobainika, PPRA ilimshauri mlipaji mkuu wa serikali PMG ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Fedha Mipango kutotekeleza malipo hayo. Msemaji wa Wizara ya Fedha Mipango Ben Mwaipaja amesema hana uhakika kama malipo hayo yameidhinishwa au kuwa ndio kwanza ripoti hiyo imetoka na bado haijasomwa. Amesema waziri alichokisema waziri ndicho kinapaswa kufuatwa. Aliagiza wahusika wote wachukuliwe hatua za kisheria, taasisi zilizo chini ya Wizara ya Fedha na Mipango zilizohusika pia. Ripoti hiyo iliyokagua mikataba 73,153 yenye thamani ya shilingi trilioni 6 na bilioni 31 kutoka taasisi 186 kati ya taasisi 533 zilizostahili imekabidhiwa kwa Waziri wa Fedha Mipango Dr. Philip Mpango juzi ili wasilishe bungeni ikajadiliwe kama sheria inavyotaka. Taasisi zilizowasilisha taarifa zake mwaka huu ni sawa na asilimia 35 zikipungua kutoka asilimia 65 ya mwaka 2016-2017 ambapo zilikuwa ni 322 kati ya 493 zilizostahili. Mikataba 109,575 yenye thamani ya shilingi trilioni 3 ilikaguliwa mwaka 2016, 2015, 2016. Huenda taasisi hizo pia zikapungua zaidi kwa miaka 5 ijayo baada ya serikali kujitoa kwenye mpango wa uwazi serikalini OGP unaotaka taarifa za utekelezaji wa masuala mbalimbali ya umma kuwekwa wazi ikiwemo mikataba ya maendeleo baina ya serikali na taasisi za umma binafsi au kimataifa. Kuepuka hasara inayoweza kujitokeza kutokana na gharama za maziko ya kada huyo mkongwe wa Chama cha Mapinduzi. Ukaguzi ulimtaka Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu kuzingatia sheria ya ununuzi wa umma wakati wowote anapotekeleza majukumu yake. Sitta anakumbukwa kwa mchango wake kwenye mchakato wa katiba mpya akiwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba ambao ulisitishwa kupisha uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Asante kutizama Bongo Power TV, usiache kusubscribe ili wa kwanza kuhabarika.